Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari yetu siku ya leo tarehe 13 katika Dominika ya 32 mwaka B wa Kanisa. Tafakari yetu inatoka katika Injili. Basi tusikilize Injili. Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 7 hadi ya 10. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, atamwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya alivyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Neno la Bwana. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, katika injili yetu kutoka katika Injili ya Mtakatifu Luka, Bwana wetu Yesu Kristo anapenda kutuonesha mtu na mtumwa wake. Katika hali ya kawaida, ukisema neno mtumwa, inaonekana huyu mtu anayetumwa ana hadhi, athaminiwi. Lakini Yesu anakuja kumalizia vizuri katika maneno yake ya mwisho akisema hata sisi twatakiwa kusema kwamba ni watumwa wasio na faida na tumefanya yale yatupasayo kuyafanya. Ndugu zangu, katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristo amependa kutuonesha jinsi tunavyowatumikisha watu hapa duniani na ilivyo tofauti na kule kwa Baba yetu mbinguni. Maana anayemtumikisha mtu hapa duniani anamfanya afanye kazi zote, na mara arudipo ampi pole na shughuli wala ampi nafasi ya kupumzika, bali anamuongezea kazi ahakikishe ameendelea kutumika. Lakini ni tofauti na kwa Baba yetu wa mbinguni. Yeye anapotupa kazi, tukimaliza kuifanya hapa duniani, baadaye tukarudi kwake, yeye anatupumzisha na anatupa poleni na kazi tulizozifanya, na anatufanya tuweze kufurahia maisha kwa kazi tulizozifanya. Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo amependa kuonesha jinsi tulivyotumwa hapa duniani kufanya kazi. Maana kwa ubatizo wetu tunakuwa mitume, tunatumwa kufanya kazi ya Bwana, kujenga ufalme wa Bwana. Ndiyo maana anasema tumepewa utume, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Huo ndio utume ambao tunapewa kila mbatizwa. Kila aliyebatizwa ana utume huo. Lakini wengine huo utume wanauweka pembeni, wanafikiri kwamba utume wa kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani uko kwa maaskofu, mapadre, mashemasi na watawa wote wa kike na wa kiume. Lakini utume ambao Mungu ameutoa kwa kila mmoja wetu, anapobatizwa anatakiwa kwa elimu aliyonayo, kwa uelewa alionao kuhusu Injili, aendelee Kuisambaza pote duniani. Na hiyo kazi unatakiwa kuifanya kwa uaminifu na kwa watu wote. Lakini sisi tunaofanya kazi hiyo kwa uaminifu, baadaye, baada ya maisha yetu, Mungu atatuambia, atatukaribisha kwa kuwa tumeifanya kazi hiyo kwa uaminifu. Basi tuendelee kumwomba Mungu, yeye aliyetupa utume. Nimesema utume huo uko kwa kila mmoja wetu, kila mbatizwa. Mimi na wewe tumetumwa kuinjilisha, kutangaza neno la Bwana lienee popote duniani. Ndio utume wetu, ili mwisho wa maisha yetu hapa duniani tukutane na Mungu wetu aweze kutupangusa jasho kwa kufanya kazi hiyo kwa uaminifu. Kila mtu aifanye kwa uaminifu na aifikishe pale ambapo inastahili kufikishwa. Basi tuendelee kumuomba Mungu atujalie moyo wa kufanya utume huo tuliopewa bila kuchoka, bila kuacha kwa kuachia watu wengine, bali tuendelee kuifanya kwa uaminifu na tumfanye yeye ajulikane kwa watu wote, kwa vizazi vyote, ili aabudiwe na aendelee kila mmoja wetu kumtukuza Bwana na kujua kwamba amekombolewa kwa gharama kubwa na azidi kumwabudu huyo Mwokozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi niwatakie siku njema na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.